Walijikusanya kuelekea kwenye afisi za gavana wa kaunti ya Kisumu, Profesa Anyang' Nyong'o. Hii ni baada ya serikali ya kaunti kuanza kuwatoza ada waendeshaji bodaboda hao ya shilingi 500 kila mwezi kama ushuru. Miongoni mwa tetesi zao ni kutozwa shilingi 20 kila siku.
Ushuru wanataka tulipe, na hiyo mambo ya kulipa ushuru hatujakaa na wenye wanatosha ushuru chini ili tupange jinsi mambo inafaa ikae na tuone kana kwamba mwelekeo sisi kama wana bodaboda iko wapi, sio kuamka siku moja na kusema wana bodaboda leo hii mnatoa shilingi 500 na hii 500 nini kwa kutoa inaenda nini kutusaidia kiasi kama gani?
Kwa ghadhabu wakafunga baadhi ya barabara na kulemaza usafiri, wakiinua mabango yaliyobandika lalama zao.
BC inatusumbua, Nyong'o pia anatusumbua. Tunajaribu huku, yanarudi huku.
We are therefore calling upon the county government, especially the governor, not to append his signature on the proposed bill.
Maafisa wa usalama walifika kwenye afisi za gavana kuimarisha usalama kabla vurumai kuzuka, baadhi yao wakiimba nyimbo za kutaka kumng'atua Nyong'o. Kulingana na serikali ya kaunti, ghasia hizo si za kutaka kuondolewa kwa ada hiyo, bali zina nia fiche.
For heaven's sake, I don't see how that will be related to their grievances concerning what we hear is the finance bill that was passed in the assembly last week.
Hata hivyo, baada ya waandamanaji hao kugundua kuwa huenda wasilipate sikio la gavana huyo, waliondoka na kusubiri marekebisho kwenye mswada huo. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.